Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didastv. Naitwa Machumbe Tonganolami Kristali, mtekelezaji wa makala yako ya kila siku, na upande wa mitambo ni wake Wilson, na moja kwa moja tunaungana na mbunge wa kitaifa ambaye alichaguliwa kwenye tarafa la Fizi ambaye ni Mheshimiwa Théophile Basoshi Iubwe, na tunazungumzia naye mengi kuhusiana na hali ya usalama na hali ya siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi, hujambo?
Jambo sana bwana mtangazaji.
Kiongozi, hali iko vipi eneo unapopatikana?
Kwa sasa niko Kongo, naweza niko kwenye mission ya kazi Ulaya, jiji niko sasa.
Na kiongozi, kuna taarifa zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii hapo jana tarehe 24 mwezi Juni tunao mwaka 2025, na taarifa hizo zilikuwa zinaashiria kwamba kuna mtu au raia fulani ambaye aliuliwa na watu wanaoshikilia bunduki maeneo ya Katanga. Katanga ni ndani ya manispa ya Katanga ambayo inapatikana ndani ya jiji la Baraka. Kiongozi, ninyi kama vile wabunge mmechukuliaje hatua hii ya mauaji katika eneo hile?
Kwanza natoa mkono wa pole sana kwa jamaa hiyo ilipata na msiba, na namtakia Mungu amulaze pema ambaye mama alipotea. Niliona hiyo image pili, nilifuata hata maaudio. Ni mambo ambayo ililuma sana, sababu watu wanasahau kazi wanapaswa fanya. Silaha sio ya kumaliza raia, silaha ni ya kupiga adui, na raia sio adui. Hautakuwa askari, hautajiita mzalendo, hautajiita FARDC, hautajiita polisi kama hakuna raia. Lazima kutunza raia ndio ya kwanza, ila sio kugeuza bunduki kupiga raia kila wakati. Vile ni mambo ambayo ni ngumu sana sana sana, tulikutania sana sote kwa umoja.
Kwa upande wenu mna hatua gani ambayo mnaichukua ili huenda kutetea vifo hivi vya raia ambavyo vinashuhudiwa mara kwa mara vikitokana na wazalendo ama watu wanaoshikilia bunduki kwa sasa ambao wanategemewa na taifa na kuitwa kwamba ni jeshi la akiba la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Ya kwanza nawaza ni kusubiria enquête ya Conseil local ya sécurité ifanye enquête zake, ifanye rapport, na nawaza comme tuko vacances, tutafanya ile hatua ya kuonana na wakubwa wote ambao wanaweza kumiliki salama. Donc tutaonana na wale wazee wote hapo Baraka, kwe vijijini tutatembea wakati wa vacances parlementaire, tutajaribu kuwaongelesha ili tuone namna gani tunaweza tukasaidiana ili amani iwe kwenye maeneo zetu hapo. Tayari unajua nani, watu wengi walichukua maarmes. Leo unaweza kusema ni uzalendo, unaweza sema ni nani, lakini watu ambao hawajulikani hata kwa wazalendo hata kwa FARDC nao walipata hizo mabunduki kiholela wakati ambayo tulianza vita hapo, wakati FARDC walikimbia kiholela, walikuwa zitupatupa na watu wengi walizichukua. Kwa hiyo hata mareglement de compte watu wanatumia na kwa kupenda kuchafulisha, wanachafulisha eti kama ni watu fulani, watu wa aina fulani ndio wanatumia hizo silaha. Hiyo mambo yote naomba tukamate, tukae chini, tuongee na vijana, vikundi vyote vya maseige na wengine vile vile, tutumike na masociété civile zote, tufanye maréunion na wazee wa chef de quartier na wengine, ili watu wakamate nani mwa définir manani zimwa sa sécurité ya mingine yetu, ila vile ni hasara sana kwetu.
Na kiongozi mbunge, upande mwingine ni kwamba katika bunge la taifa ndo kulisainiwa mswada wa kukubali kwamba kuna jeshi la akiba la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linaitwa Reserve Armee de la Defense. Na kwa sasa sijui hatua zinaendaje ili kuorozesha silaha ambazo zinazagazwa katika pande zote zile, katika kona zote za nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua gani ambayo serikali inachukua ili kutozagaza hizo silaha kiholela?
Bon, nawaza bado iko PDDRCS, iko programu ziko za kufanya hiyo kazi, lakini unajua kama wakati makazi ilikuwa ipangiwe vizuri, vita ilianza Na wakati vita imeanza ilikoroga mambo yote, na PDDRCS kunivua Bukavu ikakuwa saa vile nakimbia kwa sababu hakuna mwai watie biro mfasi kuokipe. Donc hiyo vita ilisumbua sana, hii vita ambayo tulipata hapo na hii kwamo hadi leo. Lakini mipango yote ilikuwa ishapangiliwa. Kwa sasa inabidi tena mambo yote yaanzie tena kwa ile wanasema kuanzilia kwa mwanzo juu, bila vile il faut tuone kama naweza radi ilikuwa na tatizo kubwa ambayo ilikuwa nayo na tatizo yao ilikuwa kuhusu mamoyen. Tayari kama isinipita hapo tena niliwaambia kama kunivua budget baliintegre RAD, na wakati waliintegre RAD na gisi waliintegre RAD ku budget, lazima tujue sasa kama ministre wa finance tayari anamlipa wala je, ili tujue si programu yao ambao wanapangilia. Sisi kwetu ni kutia text, ni kutia budget na tunafasa suivi polepole.
Na kwa kumalizia, una mashauri mapi kabisa kuhusiana na wazalendo ambao kwa sasa wanatuhumiwa kuendesha vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji katika eneo mbalimbali ambazo wanazimiliki kwa sasa? Sijui una mashauri gani kwao?
Mashauri iko kwa ngazi, sio tu kwa wazalendo. Mashauri inaanza kwanza kwa serikali ambayo inakubali ile kutumikisha reserve armee. Ilikuwa mzuri serikali ifanye hatua zake haraka kwa kufundisha watu namna gani wanaweza wakaheshimu haki za binadamu. Najua vijana wengi ambao wameingia kwenye wazalendo wengi hawakufunzwa kihalali ile ambayo inastahili, na inalomba kuwe na formation urgente kama za 2 semaines, 3 semaines za na ile mwanapaswa ifanye ni serikali. Ni kwanza kubwa ambayo inapaswa fanya. Baadaye kuna responsabilite ya wazalendo wenyewe sasa kumewashika silaha na waza silaha zao, niliwahi kusema tena, sio silaha za kupiga raia, ila ni za kupiganisha na adui. Hauwezi kupoteza masasi saa hii na adui hajafika. Wewe uko na masasi 10, unapenda yote uitumie ipige kiolela, unakia bakia na 2. Saa adui atafika utakimbia. Nawaza mnaona front za mingi zetu tuko nazo, tuko na issue mara mingi ni juu ya logistique ya masasi. Donc unakuta masasi imeisha, renfort hakuna, na za mingi zinaisha ni uharibifu fulani ambao tuko tunatumia, ambao tunatumia kwa wakati wa kimya. Wewe unapenda utumie masasi, mara malheureusement zinaenda anguka kwa watu. Naomba ile sana wazalendo wafanye hatua ya uzalendo wa kweli na waache mambo kama na yale, sio mzuri. Na kwa kumalizia ni watu ambao sote kwenye tuko tusizidi kuwashauria, tuwapatie mashauri, tupunguze kuwapatia pombe za kuharibu mawazo. Tuko na mapombe mingi sana vijana wanatumia, washajikaza kuevite kuzipatia wazalendo wasikuwe nazitumia kiolela. Juu kama mtu akishakunywa pombe hataweza jikontrole. Ile ndio naweza sema.
Mheshimiwa mbunge Théophile Basoshi Ubwe, tunashukuru sana kwa muda wako Didas TV na kutakia kila laheri, huenda mchana mwema kwako.
Asante, lakini nilipenda niprofite kuinforme watu wa Fizi kama tayari ekipe ya SNEL iko Nyange saa hii kufuatana na ile question yetu ambayo tuliweza adresse kwa ministre. Ekipe iko Nyange saa hii ilifaa reunion na chef wa mwingine na watu wote juu ya kuidentifie namna gani furaha ya bendera inaweza ikafika tarafani Fizi. Asante sana.